Nikuulize kitu kimoja. Hivi nyie si mna shamba la urithi, si ndio?
Eh?
Si mna shamba nyie?
Eh?
Si walioachia nyie?
Eh?
Sasa kauze umtoe dadako hospitali.
Au sio?
Eh.
Unanijibu hivyo wewe?
Ndio hivyo.
Au vipi eh? Wewe roho mbaya itakusaidia nini mtoto? Wewe kumsaidia mamako 200,000 huwezi, lakini kwenye mabirthday unanunua pombe, wale wadangaji unawafanyia kila aina ya mabalaa, lakini leo hii mama yako anaumwa, unashindwa kumsaidia mjomba. Leo hii kutoa 200,000 hospitali na kushinda.
Hela za MB unatoa wapi wewe?
Tunaonaona tu.
Eh, unaona. Kwa hiyo anko unanifuatilia maisha, si ndio? Eh, sasa sikia. Alafu na wewe. Habari za kunifatafata nishakwambia uache, si ndio? Haya, mnabebana wewe na anko mnakuja hapa ili mfanye nini? Mfanye kazi gani sasa? Msaidiwe nini hapa? Eh, hii benki mimi natunza pesa mimi. Habari hizo sitaki. Unasikia? Na ukome kuja hapa. Umenielewa wewe? Anko.
Anko Ninapotea kweli, baridi tu.
Unapotea hapa. Eh. Kamsaidia dada yako.
Haina shida. Huyu mtoto kaongea maneno makali sana leo. Kusema za kweli ya wenzetu matajiri, hela zao wao kwenye mambo ya starehe.
Mjomba, si unaona huko?
Eh? Usiingie humo, kuna mbwa mwanangu. Hao wanafugaga mambwa yale mashefu gadi, usiingie.
Sasa mjomba,
Yaani huyu yuko lazi chakula ampe mbwa, lakini sio kumpa binadamu mwenzie. Angalia matajiri walivyokuwa ovyo. Mtu anafuga mambwa kwa siku anakula nyama kilo 2. Sie maskini tunahangaika na dagaa Mwanza tu.
Mjomba, tunafanyaje sasa?
Yaani hapa swala la msingi lililokuwepo, mimi nirudi tu kule kijijini nikauze mashamba yangu, nikauze lile shamba ili niweze kumtibia dadangu.
Tauza ile la bondeni kule.
Sasa hiyo itakuwa chaguo la mteja. Akitaka la bondeni nauza, akitaka lile la njia panda pale juu lene msufi nauza. Tembo ashindwi na mkongawe. Mtoto na roho mbaya. Yaani yuko lazi hela akanunue mafuta kwa ajili ya kufugia nywele ila asimsaidie mama yake. Huyu bwana Iroka kaitwa wapi huyu? Hizi roho sio za Tanzania hizi. Kiumbe kina roho mbaya.
Unapendeza.
Mimi nikajua bado umelala eti.
Unapendeza.
Unajua niliona sikusumbue tu nje ndaandae.
Kama kisa.
Okay. Ah, wow. Ushagundua kwamba Isa anaipenda?
Najua.
Kwa kweli nikwambie kitu. Yaani wewe kila muda mimi unanivutia.
Thank you.
Malizia. Hii nilikuachia wewe.
Unapendeza.
Unajua nini?
Niambie.
Kwa nini mwanamke ambaye tunaendana endana hivi unajua?
Kukosea.
Sikukosea. Muonekano wako kila siku unakaa una yani Suzi. Nikwambie kitu.
Yes, my love. Hey, yani ukinishika mpaka nasikia wow. Yes.
Unajua inanisaidia nini? Huwa inanikumbusha sana muda wa kukutana na kipenzi changu eh? Cutie and lovely.
Kukosea kuchagua.
Yeah, amazing. Unajua nini?
Niambie.
You looks nice to me.
Thank you.
Yani unapendeza.
Sure.
Na kwa kweli kuna kitu ambacho huwa nakiangalia kwako na ninakitamani kila wakati. Unajua nini? You are so sweet.
Thank you. Thank you.
Amazing. Cute. Unajua nikikuangalia nawaza nikufanyie nini? Unajua unatafuta pesa kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya familia yetu.
Kumbe unalijua hilo. Unajua hilo.
Najua mume wangu.
Okay. Hizi nywele hazikuwa vizuri. Hazikuwa vizuri. Na 200,000 itakutosha?
Inatosha bibi. Inatosha.
Unatosha?
Yeah.
Sure. Okay.
Inatosha.
Nakwambia nini? Unajua leo mimi nitakuja na mgeni.
Okay. Atakuja mwenyewe ama utamleta?
No. Naanzaje kumruhusu mtu aje mwenyewe? Nitakuja naye. Nitakuja naye.
Okay.
Siwezi kuruhusu mtu aje nyumbani sipo, unajua eh? Lazima nije naye. So unajua ninavyokupenda eh? Yeah.
Basi sawa. Kazi njema.
200,000. Yeah. Okay. Na
Tatosha.
kabisa.
Yaani chochote unachonipa wewe ni kwangu kinatosha mume wangu.
Okay. Sitamani kwenda kazini.
Ndio maana nakupenda.
Yeah. Unajua natamani nisiende kazini unajua.
Hapana, nenda kazini.
Okay.
Kazi njema.
Yeah. Kwa hiyo.
Mungu akutangulie, urudi salama, utanikuta tena.
Yeah.
You look so smart.
Thank you. Napendeza kwa sababu na mwanamke mzuri.
Asante.
Yeah. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nitakuja na mgeni.
Okay.
Bye.
Bye.
Shoga yangu, leo umenikumbuka mpenzi?
Nimekukumbuka shogangu, niambie.
Safi, nimekumisi.
Nimekumisi pia mwenzangu, upo wapi?
Ai, mwenzangu, mimi niko hapa nimetulia za siku.
Nzuri shoga na ubuyu.
Naambie huko mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, hujaja hata kunitembelea tangu nimefunga ndoa.
Jamani, nitakuja nikutembelee shoga yangu, nataka nikutembelee, uje unitembelee, walikuwa wana maneno wakuone.
Umeona eh? Hey!
Walikuwa wanakunanga wanakunanga, olewe olewe, malaya malaya, anataka waje wakuone shoga yangu.
Hey! Ha! Yaani wala sikiza kwanza, hicho sio kilichonifanya nikupigie simu. Tangu nimeolewa na Fred mwenzako, napendwa mimi nadeka. Hey.
Wacha we mama deka.
Nadeka mimi.
Mama ukideka hujadeka, ukideka kwezo deka.
Naoga hela. Naoga hela mwenzio.
Wacha, wacha, wacha.
Hey. Acha kabisa. Yaani acha kabisa.
Shoga ulioga fedha fedha ni
Hapana ndugu yangu, Mungu tu mwenyewe.
hao ndo hivyo. Mtu na bahati yako shoga yangu. Sasa nikwambie kitu.
Umeona eh? Anaoga eh. Ngoja nitakupigia, nakupigia.
Oh.
Karibu mume wangu.
Wow. Okay. Unajua nilikuwa sijafika mbali. Nilikuwa sijafika mbali nikakumbuka kwamba kuna majukumu ambayo sijayafanya.
Okay.
Yeah, ndio maana nikarudi haraka.
Sawa.
Okay. Hivi hauwezi ukakumbuka nini nimesahau?
Hapana.
Okay. Nimesahau kisi yako.
Yeah.
Okay, mke wangu Suzi. Unajua nimekumbuka kwamba nitakuja na mgeni.
Okay.
Yeah, rafiki yangu nakuja naye, kwa hiyo nikasahau kwamba nimeacha. Nimesahau pesa ya chakula. Wow. Okay.
100,000 itatosha?
Inatosha.
Chakula cha mchana.
Inatosha. Thank you.
Okay. Natamani nisinzie kidogo.
Hapana, nenda kazini baba. Nenda kazini, utarudi utanikuta. Mimi niko kwa ajili yako my love.
Okay. Unajua nini?
Nakupenda.
Ninatafuta pesa kwa ajili yako.
Naelewa. Naelewa.
Okay. Love you. Au nisiende kazini?
Nenda. Nenda.
Take care.
Thank you.
Okay.
Bye.
Bye.
Shoga, nakwambia kidogo nifumo shoga yangu. Hey. Acha kabisa. Yaani hapa alikuwa amesahau kuniachia tena hela. Yaani hapa nimeachiwa yani zaidi ya laki na nusu hapa kwa ajili ya matumizi. Chakula cha mchana tu. Haki ya Mungu. Shoga, basi nitakupigia baadaye. Sije nikafumwa tena.
Rich.
Niambie kaka. Sosi kwanza mtamu.
Nadhani Nadhani unasikia ladha.
Yaani kwa kweli chakula kitamu. Kitamu kweli.
Hakuna siku yoyote ambaye mke wangu Suzy aliwahi kupika chakula ambacho hakina ladha.
Ni kweli?
Yeah. Rich. Nadhani itakuwa mara yako ya kwanza sasa nikutambulishe kwa mrembo wangu, kipenzi changu.
Yeah.
Kwa kweli ni mwanamke ambaye sio uzuri wa sura tu peke yake. Nadhani unasikia hata ladha ya chakula.
Yaani inamfanana kwanza, subiri nionje kwanza kengine.
Yeah.
Kwa kweli chakula kitamu. Kitamu kweli.
Okay, jinsi unavyosikia hiyo ladha ya chakula, ndivyo ilivyo ladha ya mke wangu kipenzi unayemuona hapo mbele.
Yeah.
Fredi bwana. Asante shem.
Yaani I say.
Lichi.
Abe mume wangu.
Rafiki yangu Lichi huyu. Yeah.
Wow.
Karibu sana shem.
Asante. Yaani nimefurahi sana kukuona na kukufahamu kabisa shemeji.
Karibu sana.
Ulichagua.
Yeah.
Shemeji.
Abe.
Kwa kweli we ni mzuri.
Asante shem.
Yaani Lady. Huko hakuna hata mdogo wake.
Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, huyu ndo mtoto wa kwanza na wa mwisho.
Ha?
Labda kwa kusaidia mama ana mpango wa kupata mtoto mwingine. Yeah.
Kwa kweli ni hatari. Hapana.
Nilitaka kusubiri atakayezaliwa. Yeah. Lichi. Kula.
Anakula na kimepikwa, nimesikia kimepikwa na shemeji mzuri. Mrembo.
Oh. Okay. Mbona alikuwa anabisha hodi?
Ndio, tuna mgeni.
Okay. Kabla sijasahau. Kumbuka umeniambia pesa ya kutengeneza kucha.
Ndio.
Okay. Okay. Nilikuwa nimebeba pesa kidogo. Kama 100,000 itakutosha.
Inatosha sana mume wangu.
Inatosha eh?
Ndio.
Niambie kama itoshi.
Inatosha.
Niambie bana kama itoshi.
Inatosha.
Kama itoshi nikuachie na nini?
Tena mume wangu inatosha.
Na okay.
Asante mume wangu, ubarikiwe.
Yeah. Yeah. Okay. Karibu. Na dakika 5 tu. Nadhani tusitumie kuongea. Ni dadangu eh? Yeah.
Hata mi sina muda wa kupoteza, nimekuja kufata dawa za mama.
Mke wangu. Ulifungua famasi hapa?
Nashangaa.
Sasa hizo dawa umezifuata wapi? Au umeambiwa siku hizi nyumba mimi nimegeuza famasi? Kwanza nikuulize. Hivi wewe umetumia nauli kuja hapa?
Unataka unirudishie nauli?
Ah, good. Si ungeongezea hiyo pesa ukanunua dawa hiyo mama. Eh? Umefuata dawa ya mama na umetumia nauli. Si unaona umepigwa hasara? Asubuhi asubuhi unakuja hapa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke hajanizaa mimi peke yangu. Halafu hivyo wewe ulikuwa unatembea kwenye pori gani ukakuta nyoka na watoto wake pembeni? Anatembea nao. Uliwahi kuona hicho kitu?
Fredi, tokea lini umemhudumia mama? Au umempelekea dawa? Ndio.
Sikiliza wewe, uchumi sasa hivi kila sehemu hauko sawa. Si umenielewa? Mke wangu, tuna shida nyingi na tuna mambo mengi ya kufanya.
Fredi, hiyo hali ndio ulioichagua kwa upande wa mzazi wako.
Ipi sasa? Kwa yeye si amenizaa, si amekwisha? Shida iko wapi?
Amekuzaa amekwisha.
Hafu ndo mtoto wa kike, unajua? Yeah, mtoto wa kike. Unaweza ukamtoa hapo ukampeleka bafuni akaoga. Mimi naweza kufanya hicho kitu?
Kwa hiyo mimi nitawajibika na mangapi Fredi?
Ikikupendeza yote.
Yote.
Yeah.
Nayo majukumu nipo nayo muda mrefu. Na ndio maana mengine nakuja kukuambia Fredi, napoelekea naelekea kuchoka. Hivi Fredi, wewe usipomheshimu mamako, mke wako atamheshimu kweli?
Sikiliza nikwambie kitu. Kwa hiyo mimi nikaibe. Alafu sikiliza, mimi sipendi wewe usiongee kuhusu mke wangu. Wewe unaongea na mimi. Umeelewa? Umeona kwamba akili yako haiko sawa sawa? Wewe utamhusisha vipi mke wangu hapa?
Lazima, kwa sababu mke wako ni familia sasa hivi.
Familia ya nani? Familia yako? Wewe una undugu naye? Hebu sikiliza bana, nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Wewe ongea mambo yanayohusiana wewe na mimi. Alafu nikikwambia kitu kimoja, wewe ni mtoto wa kike. Si umenielewa vizuri? Unakamata point eh? Mimi siwezi nikamchukua mama nikamtoa pale nikaenda bafuni kumuosha. Si umenielewa? Hizo sio tamaduni za Kiafrika hizo. Alafu wewe ndio unaweza ukampeleka bafuni ukamuosha.
Kwa hiyo mimi nimekwambia kumuosha mama au nimekwambia dawa? Kwa hiyo mimi niache maisha yangu hapa mjini na watoto na familia, niende nikakae na mama kijijini na ingali wewe upo hapa.
Sasa unapozungumzia familia hapo ndo unapatia. Mimi tayari ninayo familia. Umenielewa? Ndio mke wangu, ndo familia yangu.
Sikia nikwambie Fredi. Mwanamke ni mwanamke na mama ana nafasi yake.
Kwa hiyo unanifundisha maisha.
Sijui kama unalielewa hilo. Sio kwamba nakufundisha maisha Fredi, lakini ni wajibu wako pia kumhudumia mamako.
Bali sasa hizo pesa mimi natoa wapi kwanza? Ina maana mimi nitoe pesa mke wangu njaa. Si umenielewa? Unataka asipendeze. Nani ampendezeshe? Ah. Sio nitia habari za ajabu mimi. Si umenielewa wewe? Sina.
Lakini sikia Fredi, nikwambie, hayo sio maneno ya kunijibu mimi kama dada yako. Na ninatoka hapa naenda kijijini nikamhangaikie mama, lakini nakwambia ipo siku utakuja mwenyewe.
Hongera sana. Point. Yuko sahihi. Ah, iko vizuri. Wewe ndio mtoto wa kike. Unaposema utoke mjini kwenda kijijini, excellent. Safi. Kamhudumie. Na kwa sasa nina mama yangu pia. Umeona eh? Kwa sasa nina mama yangu pia.
Lakini Fredi, hayo maisha yanakudanganya. Mimi naenda kijijini, lakini ipo siku utakuja kwa magoti huko kijijini. Naendelea kufanya huo upuuzi wako unaofanya.
Wewe unanilani mimi? Good. Nenda kijijini kamhudumie mama. Ndio watoto wa kike wanafanya hivyo. Wapi na wapi mtoto wa kiume anafanya vitu vya kike? Usikiza nikwambie kitu. Hivi hajakukwarua kwarua. Ulivyokuwa unamuona dadangu hapa kuna mtu hapa?
Hakuna mtu yule ashakuwa chizi mweu tu. Ningekutaka kukoroa koroa tu. Afu sura yako ikapotea. Ningeumiaje?
Nimeshangaa.
Ningeumia hata. Yule chizi tu. Au nisiende kazini kwanza shaniharibia siku.
Hamna mume wangu, nenda kazini. Nenda kazini.
Kweli? Asirudi hapa. Sio unafungulia vichaa. Umenielewa eh?
Sawa mume wangu.
Eh, yule moyo huyo. Haya.
Kazi njema.
Haya.
Mama.
Mwanangu,
Unaendeleaje sasa hivi, unajisikiaje?
kwa kweli mwanangu, hali yangu sio nzuri, najisikia yani nimechoka, sina nguvu, ila nisikukatishe tamaa, lakini hali yangu sio nzuri. Nasikia kila kukicha nguvu inaisha. Nawaza kwanza, najiuliza hiyo damu inatoka wapi? Hata sielewi, yani nimekuwa na mawazo mengi sana, lakini sijui mwanangu, wewe unaonaje au unafikiriaje?
Mama, mi naona unaumwa kweli. Kipindi nilichokaa na wewe hapa, najua ni vigumu mtu ukiwa mbali kumweleza namna unavyojisikia.
Ndio.
Na ndio maana wakati ule nikasema mama uje mjini tuone tunakusaidiaje. Lakini kwa muda ambao tumekaa wote hapa mama, kwa kweli nimeona unaumwa.
Ndio naumwa.
Nimeona unaumwa. Lakini pole tu mamangu, Mungu atakusaidia.
Mwanangu, nimekuhangaisha sana, unisamee.
Hapana mama, usiseme hivyo.
Umehangaika sana na mimi.
Hapana mama.
Ndugu yako amekutelekeza, utafikiri sikumzaa mimi. Unajua naumia sana ninaposikia Fredi yuko kwenye starehe na familia yake. Hakumbuki mimi mama yake niliyomfanyia. Fredi nimembeba miezi 9, nimemzaa. Fredi nimemlea, amekuwa. Baba yenu aliwaacha mkiwa wadogo sana. Fredi nimempeleka shule. Alipofaulu Fredi, wakati huo shule hazikuwa nyingi kama leo, lakini ada ilikuwa shilingi 2,000 nakumbuka. Nikajiuliza nifanyeje mwanangu akose kwenda shule kweli? Nikaenda nikauza shamba la baba yangu la ukoo aliloniachia baba yangu. Nikaliuza shilingi 12. Nikamlipia Fredi ada, akaenda shule. Amesoma akiwa na akili nyingi nzuri na ananipenda sana mwanangu. Mpaka mimi nilikuwa najua kwamba Fredi akikua basi Mungu atanifuta machozi. Lakini sasa yale yote mwanangu hayakumbuki. Wakati nauza shamba langu, wewe ulikuwa mdogo, sikukwambia. Lakini Fredi tulienda wote mpaka huko kijijini kwetu Katoro huko, nikamtafuta mnunuzi, akatupa hela na Fredi aliziweka kwenye koti lake ambalo lilikuwa la baba yake. Akabeba ile hela mpaka tukaja. Sasa Fredi yote hayo kweli ameyasahau mwanangu, mpaka nakuja kufa hivi, anashindwa hata kununulia kidonge. Fredi ameshindwa hata kunipeleka hospitali, anakwenda kumpa mwanamke laki laki aende saluni, mimi mama yake nife.
Mwanangu, nakuumiza sana lakini unisamehe. Na ninapoyakumbuka hayo, naona bora tu Mungu anipumzishe ili kusudi na wewe upumzike.
Hapana mama.
Ni kweli kabisa.
Haustahili kusema hivyo kabisa mamangu.
Nimekuhangaisha muda mrefu mwanangu.
Hapana mama. Huwezi ukanihangaisha. Unajua nini mama? Hata kama unaumwa, lakini kama unapumua, mimi ninaona bado wewe ni nguzo kubwa sana kwetu.
Ndio. Sasa nakusaidia nini mwanangu? Pumzi yangu ni shida kwako.
Mama, mama sio mpaka unisaidie ujue. Kumbuka mama ulituzaa. Na mimi sasa hivi si unaona nina watoto wajukuu zako.
Ndio. Watoto wako wakutendee mema, Mungu akusaidie kama ulionifanyia mimi, na watoto wako wasikuache.
Ehe. Kwa hiyo, amina mama.
Yaani Mungu akupe baraka zote mwanangu.
Amina mama.
Ulivyohangaika na mimi, mimi sio mtu wa kupona mwanangu.
Hapana mama, usiseme hivyo.
Utaniliwaza, lakini fikiria hizo damu zinakotoka. Zinatoka wapi? Na je, nikitapika hizo damu zikaisha, mwili utaendeshwa na nini? Si nitakufa tu mwanangu.
Mama, unanisikia mama?
Nakusikia mwanangu.
Huwezi kufa mamangu, utapona. Unajua nini mama? Yaani mimi nakuahidi. Nasikia?
Nasikia mwanangu.
Yaani nitakuwa bega kwa bega na wewe mama mpaka utapona.
Amina.
Sawa mama?
Amina mwanangu, kama una imani.
Na najua utapona mama.
Na mimi ngoja nimwamini Mungu, ni mwaminifu. Naweza nikapona kweli mimi.
Unajua nini? Mama, unajua nini? Yes, kaka amekataa kutusaidia hela. Lakini mimi ninachoamini ni bora hata tubaki hatuna kitu, lakini upone.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Najua mamangu ukipona vitu tutapata vingine.
Sawa.
Yaani hapa unajua nimepanga nini mama? Si unaona wajukuu zako wamekua. Hivi umelala vizuri kweli mama?
Naona ndio.
Umelala vizuri?
Nimelala tu mwanangu, niko vizuri.
Unajua sasa hivi wajukuu zako wamekua mama. Si unaona?
Nawaona wamekuwa.
Wanaweza kukaa wenyewe, wanaweza kupika, wanaweza kufanyaje.
Sawa.
Kwa hiyo, yaani mimi ninachopanga mama. Najua unamisi sana nyumbani kwako, unakumbuka mifugo, unakumbuka nyumba yako, unakumbuka nini?
Nakumbuka. Tutakuta imeshaanguka mwanangu.
Hapana mama.
Tukija kwenda ile mvua niliyoisikia ile ya Toigo ile, sijui kama nyumba yetu ilibaki.
We, rafiki yangu angekuwa ameshaniambia. Zidina. Angekuwa ameshaniambia.
Ulimwacha huko?
Mama, unajua yule mdogo wake ndo nilimuomba abaki nyumbani.
Sasa hiyo navijua mwanangu,
Sasa uvijue wapi mama?
siwezi kuvijua.
Na mimi wala nisingekuambia maana ulivyokuwa hata hapa namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nilimpigia Zidina mama, nikamuomba akanipa yule mdogo wake wa kiume, kampa maelekezo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi ndo yupo nyumbani. Lakini sasa mama, mimi najua unafikiria kuhusu nyumba yako, kuhusu shamba lako.
Unajua mwanangu, vyote hivyo navifikiria. Kabla hujanileta huko, mimi wakati naanza kuumwa nilikwambia tuuze shamba la miti. Wewe ukakataa, ukasema mama, kaka Fredi akija anaweza akatuua.
Ndio.
Lakini ninachotaka kukwambia, Fredi mimi nimehangaika naye sana. Kama ni mashamba, shamba la kwetu niliuza nikamsomesha shule.
Sasa lile shamba la miti tafuta mtu wa kulinunua. Baba yako aliniachia mali hizo.
Mm.
Kama ningekuwa mwanamke ambaye sijasimama, hata nyie msingezikuta.
Mm. Mm. Kweli mama.
Naona
Mm.
lile shamba la miti
Mm.
sio la Fredi,
Mm.
ile ni mali yangu.
Ndiyo.
Tulinunua na mume wangu. Baba yenu alivyokuwa anaenda kulinda, mimi nilikuwa napika chakula, nabaki kwenye mji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichonunuliwa na mume wangu na mimi ni mali yangu pia.
Mm. Ndiyo.
Sasa tutakachofanya,
Mm.
tafuta mtu wa kununua shamba lile,
Mm.
kisha pata hela.
Mm.
Hata kama mimi narudi kijijini,
Mm.
lakini na wewe usipate shida.
Mm.
Umehangaika sana mwanangu, unaenda kuombaomba, mara unakuja unalia, unasema Fredi amekupiga.
Mm.
Huwezi kujua mwanangu nilikuwa naumia kwa kiasi gani, japokuwa nilikuwa mahututi, lakini nilikuwa nasikia
Mm.
inaniumiza sana. Najiuliza Fredi amekuwaje? Sio mali ya Fredi, usipate shida na wewe ukafa maskini.
Mm. Mm.
Sasa hivi sinasikia mashamba yana hela.
Mm.
Tafuta mteja, uza shamba hilo mwanangu, nikiwa bado niko hai.
Ndiyo mama.
Nikifa Fredi atakuja kukunyang'anya kila kitu.
Ndiyo. Sasa mama, mimi nimeamua twende wote kijijini, si ndio?
Watoto hao utawaacha na nani?
Watoto mama wanajitambua, wajukuu zako ni wakubwa sasa.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo tutaenda kijijini, alafu tufanye huo utaratibu wa kuuza shamba. Yaani mama, nimesema mimi sitokuacha mpaka unakuwa sawa, kwa sababu wao watoto ninaowaacha mimi hapa hawaumwi, lakini we mamangu unaumwa, na wamekuwa wakubwa, nashukuru Mungu wanajitambua.
Sawa. Sasa mwanangu, wewe si ungetafuta mteja huku huku mjini wa kununua hilo shamba la miti?
Mm. Mm.
Unajua tukienda huko kijijini, kuna yule Kaiza rafiki yake na Fredi.
Mm. Mm.
Atampigia simu, atamwambia hatujapata hata hela.
Mm.
Bora ungetafuta watu wa kununua huku mjini.
Mm.
Wakaenda wakaliangalia shamba hilo.
Mm.
Wakishaliangalia, mkakubaliana hela, wanaweza hata wakatulipa hapa hapa
Ndiyo. Mm. Kabla hatujaondoka,
kabla hatujaondoka kwenda kijijini,
ili mtu asijue.
ili kule kijijini wasijue. Wakija kujua kumpigia Fredi simu, sisi tulishamaliza biashara nira.
Mm. Labu mwanangu,
Be mama,
vipi masomo yanaendaje shuleni?
masomo yangu namshukuru Mungu yanaendelea vizuri, sema ada imeisha. So mwalimu aliniambia upeleke ada nyingine, wamesema nikailipe benki.
Kufikia lini?
Wamesema until next week tuwe tushakamilisha ada ya shule.
Mm. Basi sawa. Sasa cha kufanya ja kesho kuna pesa yangu nitaifuata sehemu, nitakupa ukalipie, sawa? Lakini sababu nyingine iliyonituma nikuite hapa, unaona hali ya bibi yako anavyoumwa.
Naiona. Hivi afu leo ametapika damu.
Saa ngapi?
Ilikuwa asubuhi hivi. Umeona anatapika kabisa, yani anatapika vitu vya njano njano mpaka amefikia tu anatapika damu. Sio ana tatizo gani?
Ulimpa dawa wakati nimetoka?
Nilikuwa nishampa dawa, nimempa na maji, ameoga, sasa hivi amelala.
Mm. Ana changamoto lakini najua tu atapona.
Yani.
Labda nini? Hapa Ambacho nalazimika bibi yako kumpeleka kijijini.
Kijijini tena? Sasa mama kijijini na hali ya kule ataweza? Afu mwenyewe.
Unajua bibi yako amekuwa mzee saizi. Umenielewa? Na kule kijijini alikuwa peke yake. Si ndio? Alikuwa mwenyewe.
Yule anko mwingine.
We yule si unajua huwa hayupo na yeye alienda kutafuta huko vikazi vyake. Yupo Morogoro saizi. Japo nawasiliana naye kwa simu na kila nikiongea naye asema atakuja, lakini hali ya hewa ilivyo sasa hivi nafikiri sio rahisi, lakini nawasiliana naye, ila yupo kijijini, alienda Morogoro.
Kwa mama na kipindi hicho bibi anaumwa na hali yake yote hiyo, alikuwa huko mwenyewe?
Alikuwa mwenyewe. Lakini sasa kitu kingine, kuna yule mjomba wako. Si unamfahamu Fredi?
Mjomba yule hivi mrefu. Muda mrefu nimemwona.
Wewe si una muda mwingi unaenda shule, ila utakuja kukutana naye. Lakini sasa unajua wewe ni binti sasa umekuwa, si ndio mwanangu? Kuna vitu vingine sipaswi kukuficha. Yule anko wako, mimi na yeye tunazaliwa wawili tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, na sisi ndo tuliobaki. Mimi nipo hapa na nyie familia, na yeye pia yuko kwenye familia yake, lakini hiyo haizuii kumhudumia mzazi. Lakini kitu kinachonipa wasiwasi na mashaka, kakangu amebadilika sana sasa hivi.
Yule anko Fred. Yule si ana hela mama, ana pesa.
Mama ana muda na
Sio kumuona hata amekuja nyumbani.
mjomba wako pesa anayo, lakini siku zote wanasema kutoa ni moyo, na siku zote mioyo ya watu huwa haifanani. Nielewa? Yaani kama mioyo ya watu ingekuwa inafanana, nilitamani sana kakaangu awe na roho ya uchungu na mama kama nilionayo mimi. Lakini ndo hivyo, haipo hivyo, kila mtu anazaliwa na roho yake. Kwa ndo ilivyo, kakaangu Fredi amekuwa na roho tofauti sana.
Kwani sasa hivi anapatikana wapi? Yupo humu humu mjini au?
Yupo mjini lakini huwa anakaa mbali kidogo.
Fuaga ana hela yule. Sio kwa nini?
Na tokea alivyomuoa huyu mwanamke aliye naye, walihama sehemu waliokuwa wanakaa wakaenda kukaa sehemu nyingine. Kwa hiyo kidogo kuna umbali. Lakini mara kadhaa nimeshaenda kuhusu kumlalamikia maradhi ya mama yanayomsumbua. Lakini unaona kabisa hajali, na sio kwamba hana pesa. Pesa anayo.
Ana roho ngumu mpaka mama yake.
Sasa mkiona nawaambia nyie wanangu, nawafundisha kwamba muwe hivi, muwe hivi. Lakini lolote huwezi kuzuia kitu. Ila ipo hivyo, ni kwamba kakaangu amebadilika sana. Nimemfuata kuona kama atanisaidia pesa kwa ajili ya kumtafutia mama dawa zake. Lakini unaenda tu unakuta na maisha yake mazuri, unakuta anatoa hela, anaweza akatoa hela akampa mwanamke upo hapa hata zaidi ya 200,000, 100,000. Lakini hela ya kununua dawa, mpaka ile juzi nimeenda kutafuta dawa ananiuliza kwani yeye kwake kuna famasi ya dawa.
Ana roho ngumu kweli.
Kwa hiyo hiyo hali imeniumiza sana, nimeona sina la kufanya. Alafu ukizingatia mtu akishakuwa mtu mzima, kuna vitu vinakusanyika kwenye akili yake, na akiwa hana uwezo wa kuvitatua, yani hivyo vitu vinavyokusanyika, mlolongo wa mawazo na kila kitu, umjengea hali nyingine kumsababishia maradhi zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kule nahisi wakati mwingine anawaza shamba lake, anawaza mifugo yake, anawaza kwa sababu ni kule nilimpigia simu, kuna rafiki yangu wa kijijini nilimpigia na mdogo wake wa kiume Kwa hiyo ndo alitusaidia akawa ameenda kukaa pale nyumbani kwa mama ili ahudumie mifugo, aangalie na shamba wasije.
Kwa sasa hivi kule kwa bibi hamna mtu yoyote.
Yupo huyo mdogo wake na rafiki yangu wa kijijini.
Ah, ndo anawalisha wale ng'ombe wa bibi wale.
Na nili ng'ombe nafikiri wakati ameanza kuumwa umwa na matatizo na nini, aliuza akabakiza ng'ombe mmoja na mbuzi sijui watatu na
Alafu kuku alikuwa anatugawia.
wapo. Sasa si ndio hivyo, akikaa hapa nyumbani amelala, anakuwa na wasiwasi, anakuwa na hofu, anakuwa na. Kwa hiyo sasa na mimi nilivyokaa nikatafakari, nikawaza hapana, bora nimpeleke kijijini ili mimi sasa nipige kambi huko nione kama nitamsaidia. Nitafute na madawa mengine ya miti shamba na nini, nione, maana mwisho wa siku na mimi siwezi nikamwacha peke yake.
Sasa mama, vipi kuhusu dukani kule kwako?
Sasa cha kufanya huko dukani sasa itabidi, yani hapa ndo kusema huu ni ukubwa. Unasikia mwanangu? Huu ndo ukubwa. Lazima ukae ujue haya majukumu unayatatua vipi. Yaani una uwezo gani wa kuangalia vitu vya hapa nyumbani. Lakini mbali ya yote usisahau masomo. Yaani panga muda unaokuwa unatoka shuleni, si ndio? Kule dukani usifungue, utakuwa unafungua siku za Jumapili kwa sababu vitu vyote ambavyo vina asili ya kuharibika nimehakikisha nimevitoa. Umenielewa?
Ah, eh.
Kwa hiyo vitu vilivyobaki ni ambavyo haviharibiki. Umeona? Lakini hata hivyo mwanangu, hivyo vitu sio kitu kama mzazi.
Kweli.
Kwa hiyo utakuwa unaenda mara moja moja siku za wikendi, unakaa unauzauza kila ukitoka shule.
Kila nikitoka shule lakini.
Mama! Mama! Mama!
Mama. Mama. Pole mama. Pole. Utapona. Utapona mama. Utapona.
Sasa mwanangu, uende mjini kwa Fredi, enda akupe dawa uniletee, nitapona.
Ndio mama. Mama. Fredi hawezi kuja mama. Nilipoenda mjini alinifukuza kama mbwa mama. Na nitakuombea utapona mama yangu. Nimeacha familia, nimekuja nikusaidie mama yangu. Taomba Mungu utapona mama. Utapona mama yangu.
Wangu umerudi. Karibu.
Yeah.
Pole.
Asante.
Habari ya kazi? Pole na kazi.
Asante.
Niambie.
Za kazi.
Unaona kama uko sawa. Ni shida?
Yeah, siko kweli, siko sawa leo.
Unaonekana uko umekuwaje?
No, siko vizuri na mawazo kidogo.
Nini tena?
Yeah. Okay. Nadhani nitakueleza siku moja.
Karibu basi ndani.
Okay.
Twende ndani tukapumzike.
Yeah.
Karibu shoga.
Upo Asini?
Nipo karibu.
Nilikuja na wasiwasi kwamba nitakukuta.
Utalikuta niende wapi na mama anaumwa.
Pole sana. Habari za hapa shosti?
Asante, salama. Karibu.
Umepotea.
Karibu tukae.
Habari za hapa ndugu?
Nzuri.
Na unajitahidi kazi za hapa.
Yaani shoga yangu. Nimefumua na manywele haya. Mnaga hata watu wa kusuka huko.
Wapo wasusi wengi tu huko kijiji.
Shoga.
Wewe mwenyewe si utembei. Toka umemuuguza mama tu umekuwa mvivu.
Sasa niende wapi shoga yangu?
Hadi nikajiuliza huyu ameshasafiri.
Bado.
Vipi hali ya mama lakini?
Naendelea. Mama anaendelea vizuri lakini namshukuru Mungu lakini hali yake hairidhishi.
Yaani kazi zote unafanya mwenyewe. Ila kweli una majukumu rafiki yangu.
Nafanya mimi sasa nifanye nini? Mama anaumwa, niende wapi?
Na yule kakaako yule aliyekuja kipindi kile, yule alikuwaga shalo shalo, ulisema ni kakaako. Kwa nini asije akakusaidia?
Kweli. Kakaangu alibadilika. Alivyopata pesa alibadilika sana. Hata so huyo unayemjua.
Ungempeleka mama mjini kwa kaka.
Nimpeleke wapi? Nilivyo.
Si ni mtoto wake?
Shoga yangu, kaka yule nilienda kwake akanitimua kama mbwa.
Yule. Na alivyo sharobalo tu, sharobalo wa juu, kumbe moyo wake ni mzito hivi.
Nilienda akanitimua na ameoa mke huyo. Yaani kusuka tu nywele sijui kutengeneza rangi 100,000, lakini hata umwambie huduma za mama. We.
Hataki kusikia.
Hawa.
Ndio maana mimi kipindi kile nilishtuka nikamkataa. Sasa mimi nilikuwa nimekuja kuona siku nyingi unajua.
Kweli ila asante.
Mimi naenda. Tamsalimia mama.
Shoga yangu basi wewe unakuja.
Unajua sasa hivi amepumzika.
Wewe unakuja na wewe.
Nikipata nafasi unajua tena kazi za shamba na mvua ndio hizi na.
Haya, twende basi nikutoe kidogo.
Haya.
Halo. Na bado hujalala eh? Okay, sasa Lichi, mimi naangalia hizi document ambazo tulikuwa tumewapa wale jamaa.
Mbona unaona kama pesa yote walimaliza? Ah, okay. Sasa nikwambie kitu kimoja, fuatilie hilo kwa sababu mimi sikuamini ile juzi. Of course ongea nao. Na kila kitu mimi nadhani tu tunakubaliana kwa sababu tukifanya biashara bila makubaliano itakuwa sio poa. Okay, poa, kesho basi. Na haina noma. Basi poa. Na okay.
Ndio mfano.
Unajua umenishtua kwanza. Kuna kazi moja nilikuwa naifanya hapa. Tuna hakiki hakiki kidogo, si unajua sasa hivi watu mioyo yao imebadilika eh? Yeah, unaweza mkaongea kitu leo alafu kesho mtu akakwambia hatujaongea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana unaona kidogo zinachukua time ili niweze kuzipitia pitia.
Bwana, na muda umeenda mume wangu, tu tukalala.
Tangulia basi saa kulala.
Pumzika, unajua utakuwa upate muda wa kupumzika.
Yes, of course, lakini kama kuna kazi za kufanya inabidi nifanye.
Utafanya hata kesho.
Okay, basi poa.
Usaidie.
Kwa hiyo uamini kama nakuja? Shikia simu yangu hapa. Unajua mke wangu,
Abe mume wangu.
ya muda ule hujanielewa.
Niambie mume wangu.
Ya muda ule nilishindwa kujibu. Ya, lakini unajua inabidi nichukue tu maamuzi magumu. Si nilikwambia kampuni ambavyo ilikuwa haiendi vizuri pamoja na zile tenda ambapo tulikuwa tumepanga tupate, lakini wamepata watu wengine.
Ndio.
Lakini kumbe nilichokuja kukiona ni kwamba matatizo yote tu yanatokea kijijini. Yeah, kwa hiyo inatakiwa, yeah, kwa hiyo itabidi uandae kila kitu chako, si ndio?
Ndio.
Tutaangalia ni nini tutataka tubebe, yeah, bila kusahau vyakula na nini, ili tuangalie jinsi gani tutakwenda kijijini, si ndio? Sasa kama unavyojua maisha ya kijijini, na najua sasa hivi una mimba changa miezi 4, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nisingelipenda upate shida. Kwa hiyo kesho itabidi tukaemee vitu ambavyo utakwenda navyo kijijini.
Okay.
Au unasema nini?
Sawa mume wangu. Kuelewa.
Yeah. Sipendi upate shida wewe pamoja na mtoto wangu aliyeko tumboni.
Sawa.
Kwa hiyo utavumilia eh? Mm? Ah, sawa. Unajua nitamani niende peke yangu kwa sababu maisha ya kijijini kidogo ni magumu, lakini kikukosa hata siku moja nahisi kama vile kuchanganyikiwa.
Mama. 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 Pole.
Sasa unaona mimi ninavyoumwa, najisikia vibaya. Sasa umesema Fredi amekufukuza,
Ndio.
unaona natapika damu. Sasa tafute mtu uuze shamba hii na nyumba, unipeleke hospitali. Naweza kufa mimi muda wowote.
Hapana mama, huwezi kufa. Usiseme kufa kabisa, Mungu yupo na sisi.
Najisikia vibaya.
Hasa mama, tuuze nini?
Lakini Fredi kabisa ameona damu hii, amekataa kutoa hela.
Mama, hebu kaa vizuri nikwambie.
Hujamwambia Fredi naumwa.
Najua unaumwa mama, na ili tatizo la kutapika damu mama limezidi. Je, nikupeleke ndani mama? Twende. Fredi amekaa mjini, yaani mwanamke kwenda kutengeneza kucha 100,000, lakini hata dawa. Amka mama. Pole. Fredi mama anapata 100,000 ya kumpa mwanamke atengeneze kucha, anashindwa hela ya kukuhudumia kweli mama?
Sasa yeye amstareheshe mume wake, Mungu atamuona. Tuuze shamba asije kesho kulalamika kwamba shamba limeuzwa. Akisikia tumeuza shamba, najua atakuja.
Twende.
Susi,
Niambie mume wangu.
unajua nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Mimi unajua sina mtu ambaye namfikiria ambaye naweza nikashauriana naye hiyo issue isipokuwa ni Rich.
Okay.
Yeah, kwa sababu tuko kwenye competition unajua. Kwa sababu tenda zimetangazwa ni makampuni matatu. Alafu kwenye makampuni hayo matatu na sisi kampuni yetu ipo. Lakini naona mchakato ni mkubwa sana. Yeah. Sasa sijui kama kuna uwezekano kweli wa kutoboa. Alafu ni pesa ndefu unajua.
Shingapi?
Tenda milioni 100 unajua. Sasa tu kidogo ni kuweza kupambana, lakini kabla sijalala nimcheki Rich ili kesho ajipange.
Okay.
Unasemaje?
Sawa tu.
Hello. Yeah. Kuna issue fulani nilikuwa na share na Suzy hapa. Yes. So unaelewa ile tenda ile. Yaani majibu niliyopata leo kidogo yamenishtua. Naona wengine wako kasi sana. Kuna ufumbuzi. Ndio maana wanakupenda rafiki yangu, najua. Ya, naelewa. Okay, basi poa. Nikutakia usiku mwema, nadhani tutacheki kesho. Naomba kesho asubuhi tukutane kwenye ile bar. Na okay, asante. Haya poa. Usiku mwema. Okay. Yeah.
Amesemaje?
Jamaa naona yuko na Nelly. Kuna mawazo fulani ameniambia tu nani anaweza kani yakasaidia pia. Yeah.
Si vizuri.
Vipi? Hii joto tukaoge.
Acha tukaoge.
Lakini ile bomba si kama limeharibika maji moto.
Yes. Ila nilikuwa nimebandika maji ya kuoga saa nyingi eh.
Kweli. Okay, let's go.
Upo mama?
Nipo mwanangu, umesharudi?
Unaendeleaje?
Nipo. Za huko porini.
Nzuri mamangu.
Asante mwanangu.
Vipi, una baridi?
Ila sina nguvu.
Mbona hujakaa?
Nitakaa lakini sina nguvu.
Hauna nguvu. Lakini unajisikia vizuri.
Afadhali.
Pole, utapona mamangu.
Asante mwanangu.
Ngoja nipeleke dawa ndani afu nje nikae tuongee mama.
Haya mama.
Habari Fredi.
Salama, okay. Ungeweza kuongea shida yako haraka haraka kwa sababu mimi niko kwenye kikao cha msingi sana.
Fredi, mama ni mgonjwa sana. Tatizo lake la damu kutoka limekuwa kubwa sana, inabidi kupelekwa hospitali. Kwa hiyo tunaomba msaada wa gari pamoja na hela za matibabu ili aweze kufika mbele huko kwa ajili ya matibabu zaidi.
Okay, gari kwa sasa hivi kwanza lina pancha, liko gereji, gari ni bovu mpaka sasa hivi. Alafu kama unavyojua kila sehemu uchumi ni mbaya, mimi sina pesa.
Mungu anakuona. Mimi nataka mama afe kweli, wakati mimi nipo huku nimeacha familia yangu mjini kwa ajili ya mama, nipo huku nahangaika, nateseka. Fredi, upo huko unaponda la, alafu unasema mimi nataka mama afe. Kwa hiyo wewe ndio unataka apone, si ndio?
Kwa hiyo Mungu ananiona. Sasa kwani akiniona kuna shida gani? Kuna vitu vingine tusianze kutakiana ubaya, unasikia wewe? Kama Mungu ananiona wewe inakuhusu nini? Alafu sikiliza, na wewe kuanzia sasa hivi naweka namba yako busy. Mimi usinitafute bwana. Ah!
Sawa wewe.
Pumbavu huyu. Hivi na wewe una ndugu wabovu kama hao? Sasa mimi mama anatoka damu, mimi nikaizibe au nikafanyeje?
Hao wapo ni wengi mbona.
Sasa sumbua nini? Si mama anaumwa, kama anaumwa mimi daktari.
Hayo ni mambo mengine Fredi, ndugu yangu. Turudi kwenye mada yetu ya biashara kwanza.
Dada, nimemaliza kazi, nguo nimeanika kule nyuma.
Na vyombo nimeosha, niende hospitali nikamwangalie mama.
Pole. Uliniambia kweli mama anaumwa. Ah, sawa.
Ndiyo.
Pole sana. Sasa takupa hii, nimekuongezea badala ya shilingi 5,000. Utachukua hii. Umpe mama pole na msalimie sana.
Asante, nashukuru dada. Asante yote.
Chukua yote. Sawa, ila kesho uwahi.
Aya, sawa dada.
Sawa, msalimie mama.
Aya.
Sawa.
Asante.
Wa jamaa njoo mara moja. Mambo vipi?
Safi.
Fresh. Sasa.
Eh.
Ile juzi mwanangu umefanya fresh. Umenioshea bomba kabisa.
Eh.
Sasa funguo na kuachia hii. Nafika hapo one way alafu muda sio mrefu nitarudi.
Na
Kama baada ya dakika ngapi?
kama dakika 30 au 35.
30, 35. Basi poa.
Tunaoshaje? Tunapiga nanili tochi ndani, injini tunaosha.
Yeah, yeah. Mnaosha alafu pia unaangalia ndani imenani sana. Yeah. Basi poa.
Poa.
Haina shida. Piga chapu.
Haya.
Samahani kaka.
Bila sawa.
Naomba kazi ya kuosha gari.
Unatokea wapi?
Na shida tokea kijijini, lakini na mamangu mgonjwa hospitali.
Basi sasa hapa tunagawa kazi kulingana tunamjua mtu, kulingana tunavyomjua mtu. Maana sisi hapa tunaosha magari. Watu wanaacha vitu vyao ndani, vitu vya samani, kwa hatuwezi kugawa kazi, tunaangalia mtu. Wewe ni mwaminifu?
Ni mwaminifu kaka, nitafanya vizuri.
Hii kazi utaiweza?
Nitaiweza kaka, nitaiweza.
Eh? Mama yako yuko hospitali gani?
Uko hospitali ya pale kati mjini.
Anauma nini?
Ana maradhi, sijui hata ni maradhi gani kwa kweli.
Sasa umeona kazi ya kuosha magari itapata kipato cha kumtibu mama yako?
Kwa hivyo kazi yoyote, si popote tu, ili mradi nipate pesa.
Utaweza kweli?
Nitaweza kaka. Naomba unisaidie.
Sasa subiri niongee na bosi, wewe kuwa unaendelea hapo nakuja.
Lichi. Ah bwana, yani nadhani itakuwa imeisha sasa hivi nikukute hapo basi pub. Ah, okay poa. Ah, jamaa umemaliza?
Tunamalizia hapa.
Ah, na leo unaosha gari na demu wako?
Sio demu wangu, ni mdada amekuja na shida, ameniambia shida zake, akasema naomba kazi.
Eh.
Sasa nikaona mimi sina hela mfukoni, ila nikaona nimpatie kazi ni bora.
Hebu nipe funguo zangu.
Kwani tajiri umemind au
Kaka, mama anaumwa.
Shida yako nini? Mimi nimeshakwambia, kwani mimi daktari? Kwa hiyo kuwa mgonjwa wewe ndio unanifatafata na ushajua naita wapi gari kuosha, si ndio?
Fredi, natafuta pesa akamsaidie mama.
Kama unatafuta pesa, tafuta pesa ndio, na unafanya vizuri kwa sababu pesa inatafutwa. Umenielewa? Pesa inatafutwa ndio, na ndio maana uko hapa. Tu umenielewa?
bro, kwani huyu unamjua?
Eh. Ninamjua. Okay, tufanye kitu kimoja, mimi nitarudi. Tafuta pesa kweli, pesa inatafutwa. Mambo yako ya ajabu.
Kaka, naomba matunda 1000.
Uniongeze? Moja. Asante.
Karibu tena.
Nayo maembe unauza?
Maembe 1500.
Tarudi.
Wewe unataka nini wewe? Yaani shida yako ni nini wewe?
Fredi, mama anaumwa.
Sikia, usinifuatie yeye tena. Unasikia? Sio mambo ya ajabu ajabu hapo. Babu. Wewe una shida gani wewe? Nishakueleza mimi daktari mimi. Usinifuate fuate. Babu mmoja. Alafu sikiliza wewe. Kwanza leo usinifuate. Kwa kama anaumwa nifanye nini? Wewe. Nini wewe? Sikiliza. Mbavu ni. Mimi nimeshakwambia mimi sio daktari. Nishakwambia mimi sio daktari, unasikia wewe?
Fredi, mama anaumwa, Fredi.
Wewe. Kwa unagombana na mimi, si ndio? Unagombana na mimi, si ndio? Mbavu wewe.
Mama, kusema ukweli, simu zako za kila siku zimenichanganya. Mara unanipigia simu na kwekwe imekushika, huongei vitu vikaeleweka. Shida iliyokuwepo hapa mjini ni nini jamani? Mnanitia pressure.
Sikai nikatulie, hebu niambie kuna tatizo gani?
Mjomba, hali ya mama ni mbaya.
Hii hali ya mgonjwa huko inaonekana ni mbaya siku hadi siku. Mmefikia wapi?
Mama alianza kuumwa, nikaenda kwa Fredi. Fredi akanifukuza kama mbwa mjomba. Fredi kanifukuza, nikarudi kijijini. Nikamuuguza mama akaanza kutoka damu.
Hey.
Nikampigia simu Fredi, anachokijibu mjomba, anasema kazi ziba.
Hey. Fredi kimemkuta kitu gani? Mtu ana uwezo. Mimi unajua ile jambo lako halikunitia pressure kwa sababu nilijua Fredi yupo. Fredi anajimudu mwanangu, na jambo hili la mamake mzazi. Anashindwa kumhudumia mamake mzazi kwa ajili ya wanawake. Pesa yeye anamaliza kwa wanawake.
Nimeenda namwambia Fredi hali ya mama ni mbaya, tafuta gari tumpeleke hospitali. Ananiambia mimi nimefungua pharmacy.
Hey.
Akaniambia kwani mimi nina hospitali ndani, tokea lini nimekuwa daktari?
Hey.
Yaani ananijibu maneno machafu sana mjomba. Sasa nikamwambia basi mimi na mimi niache familia nikamwangalie mama. Akasema tena utakuwa umefanya vizuri. We mtoto wa kike mimi namuogesha.
Hey. Jamani, Fredi amefikia hatua hiyo. Pesa na kazi ya kufanya ujinga tu, mambo ya wanawake. Mwanamke akamshika akili kiasi hicho.
Mjomba, na siku ile naenda, we fikiria anampa laki mwanamke ya kucha.
Hey.
Lakini alinifukuza kabisa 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 na kuniambia yeye ana pharmacy na wala sio daktari.
Hai.
Yule mbuzi mkubwa unamjua mjomba?
Si yule usiku anaimbaga singeli watu wakilala, namuonaga peke yangu.
Huyo huyo, si uko unamsikia usiku. Ikabidi nimuuze mjomba, ndo nipate hela ya kumpeleka mama hospitali.
Yaani Fredi ameshikwa na kitu gani anashindwa kumsaidia mama yake alomzaa?
Ndio.
Sasa mimi nitapambana naye, ng'ombe hanijui. Huyu nitapambana naye, siwezi kukubali afanye ujinga uliokithiri kiasi hicho, alafu mimi nikae kimya. Mimi namudu yule, asilete minywele yake kaka vaa wigi, nitapambana naye. Analeta pumbavu, asilete ujinga.
Mjomba, niweke basi hilo begi lako ndani afu twende.
Kweli. Angalia chini humo kuna matango yangu.
Matango mjomba. Hujaniletea parachichi mjomba?
Au sichungulie kuna mwana ndani umekaa vibaya.
Mjomba na wewe.
Maparachichi bado. Sasa hivi matango matango.
Mjomba.
Tunakula matango.
Aya, ngoja nilipeleke kwanza.
Fred, huko kijijini kwenu jamani. Ha, kwa kweli kuna vijiji vibaya ila cha kwetu kimezidi. Yaani hapa siwezi hata kupiga picha.
Ah no, yani nisingependa kwamba wewe ukae.
Ah, kwa kweli siwezi.
Eti eh?
Siwezi.
Pole, utazoea lakini.
Siwezi kwa kweli.
Hatukai sana, issue si tunajengea tu kaburi afu tunaondoka.
Kumbe ndo unatoka huku kubaya hivi.
Dada yangu kweli anaumwa. Unajua mimi nilikuwa najua jambo la utani. Dada yangu ni kweli anaumwa, nimemuona. Jicho limeshageuka kimekaa kini kile cha cheupe tupu. Ile jambo kusema kweli mpaka nimekuita hapa mama. Sikutaka wale madaktari wajue mwanaume mzima nimeshindwa na 200,000. Na mwili wa ubosi, mwili wangu mbaya. Hapa tu discuss 200,000 tunaitoa wapi? Ila tunafanyaje ili tuweze kupata 200,000? Wapi tutakapopata 200,000? Kwa mimi ninavyoona haina haja hapa mjini tudhalilike jamani. Fredi ana uwezo. Fredi ana hela. Twende kwa Fredi tukachukue 200,000. Mie ndo nitakayeongea naye.
Sidhani mjomba kama Fredi atasikiliza, maana nimeshaenda mara nyingi sana lakini hakunisikiliza.
Sasa wewe anakukatalia kwa sababu mdogo wake. Mimi hawezi kunikatalia, kiniletea ujinga namtandika. Mama yake anataka kufa, yeye alete upumbavu. Mimi namtandika kweli. Mimi ninachotaka Fredi atoe hiyo 200,000 tuje tunusuru ili jambo. Atakataaje? Kwani akatae? Sifagilii ubosi wake, nampiga hapo hapo mbele ya mkewe. Asilete ujinga bwana.
Dadangu anataka kufa ndani, yeye anataka kuniletea upumbavu, upumbavu uliopitiliza. Mimi nitampiga kweli huyo Fred.
Basi mjomba.
Asiniletee upumbavu wake.
Nite gari hapo.
Anko.
Anko.
Naona nkali tungechelewa kidogo tu tungekukosa hii eh. Niko unatoka hii.
Ah, kweli nilikuwa natoka. Kuna jamaa nimempa gari amepeleka kaush. Na ni kweli mngenikosa.
Ah.
Kama gari ingekuwepo mngenikosa.
Ah.
Naona nafunga kidogo, nataka nifike hapo.
Ni kweli sasa tusizunguruke sana, sisi tumekuja tuna shida. Sasa kusema kweli bana, hali ya mama yako kule sio nzuri.
Kwanza karibu ndani hapo.
Tumalize tu hapa hapa. Ndani ya nini mie? Mimi mwenyewe niko wima wima pia. Ni kwamba kunahitajika fedha 200,000. 200,000 ili tuweze kuendelea na matibabu. Hali ya mgonjwa sio nzuri. Na hali yangu na nduguyo kama unavyotuona hapa, hali zetu sio nzuri. Kiukweli kwenye familia yetu, wewe peke yako ndio Mwenyezi Mungu kakunyoshea dole hivi. Anaumwa, hali yake ni mbaya. Jana akaikiwa mtungi wa gesi.
Yeah.
Gesi kishia njiani wakachukua umeme. Kulikuwa kuna mtu anakaanga chips pale chini, ana mtungi mkubwa ule wa kukaangia chips. Tukaubeba wima wima tukaupeleka mpaka juu hospitali akaekewa ule. Angalia huyo mtu jinsi anavyoumwa. Ila kunahitajika 200,000.
200,000.
Sasa mie na nduguyo hapa hali zetu sio nzuri.
200,000.
Tukasema tukufuate wewe.
Ah, mnifuate mimi. Anko umefanya vizuri kwanza. Sasa anko, hivi wewe unafanya kazi? Aha.
Nafanya kazi lakini ninachoingiza ni kidogo mno.
Ah. Kwa mimi pesa zangu umezionaje kwamba ni nyingi?
Sasa hicho mjomba cha kujificha. Pesa haijifichi, ni kama ujauzito. Usipotema mate itaonekana tu.
Anko, una account benki wewe?
Akaunti pia sina.
Hauna. Sasa wewe unaishije?
Tunaishi hivyo hivyo, Mungu Mungu, ninachokipata chenyewe ni kidogo. Hata useme weke kwenye akaunti hakitoshi. Yaani mie watu wa mabenki walinizuia zamani, kuna benki zilikuwepo nilikuwa naeka hela. Naeka 10,000 leo, kesho naenda kuitoa seka usumbufu nikaacha.
Anko, nikuulize. Kwa mfano kifo kingekuja leo kinachagua kati yangu mimi na dadako kimpeleke nani?
Yaani hapo ni muokoe nani? Kusema kweli hapo damu nzito.
Ah, damu nzito.
Lazima nimchague dadangu, wewe una kwenu, una baba yako.
Ah, okay.
Ni uko mwingine.
Safi sana. Sasa anko, unaonaje? Kwa sababu yule ni dada yako na damu yako, hiyo pesa ya hospitali ungeitoa wewe.
Mie sina. Mimi hiyo pesa sina. Ndio maana nimekuja kwako ili uweze kutupa msaada.
Ah. Sasa anko, nikuulize kitu kimoja. Hivi nyie si mna shamba la urithi, si ndio? Si mna shamba nyie? Si walioachia nyie? Sasa kauze umtoe dadako hospitali.
Au sio?
Eh.
Unanijibu hivyo wewe?
Ndio hivyo.
Au vipi eh? Wewe roho mbaya itakusaidia nini mtoto? Wewe kumsaidia mamako 200,000 huwezi, lakini kwenye mabirthday unanunua pombe, wale wadangaji unawafanyia kila aina ya mabalaa, lakini leo hii mama yako anaumwa, unashindwa kumsaidia mjomba. Leo hii kutoa 200,000 hospitali na kushinda.
Hela za MB unatoa wapi wewe?
Tunaonaona tu.
Eh, unaona. Kwa hiyo anko unanifuatilia maisha, si ndio? Eh, sasa sikia. Alafu na wewe. Habari za kunifatafata nishakwambia uache, si ndio? Haya, mnabebana wewe na anko mnakuja hapa ili mfanye nini? Mfanye kazi gani sasa? Msaidiwe nini hapa? Eh, hii benki mimi natunza pesa mimi. Habari hizo sitaki. Unasikia? Na ukome kuja hapa. Umenielewa wewe? Anko.
Anko.
Unapotea hapa. Eh.
Ninapotea kweli, baridi tu.
Kamsaidia dada yako.
Haina shida. Huyu mtoto kaongea maneno makali sana leo. Kusema za kweli ya wenzetu matajiri, hela zao wao kwenye mambo ya starehe.
Mjomba. Si unaona huko?
Usiingie humo, kuna mbwa mwanangu. Hao wanafugaga mambo yale mashefu gadi, usiingie.
Sasa mjomba.
Yaani huyu yuko lazi chakula ampe mbwa, lakini sio kumpa binadamu mwenzie. Angalia matajiri walivyokuwa ovyo. Mtu anafuga mambwa kwa siku anakula nyama kilo 2. Sie maskini tunahangaika na dagaa Mwanza tu.
Mjomba, tunafanyaje sasa?
Yaani hapa swala la msingi lililokuwepo, mimi nirudi tu kule kijijini nikauze mashamba yangu, nikauze lile shamba ili niweze kumtibia dadangu.
Tauza ile la bondeni kule.
Sasa hiyo itakuwa chaguo la mteja. Akitaka la bondeni nauza, akitaka la njia panda pale juu lene msufi nauza. Tembo ashindwi na mkongawe. Mtoto na roho mbaya. Yaani yuko lazi hela akanunue mafuta kwa ajili ya kufugia nywele ila asimsaidie mama yake. Huyu bwana Iroka kaitwa wapi huyu? Hizi roho za Tanzania hizi. Roho za bwana Putin. Kiumbe kina roho mbaya.
Ah, shemeji unafikiri naweza nikakutupa?
Hapana.
Kwa hiyo siwezi kufanya kosa kwa sababu ulifanya kazi kubwa kumleta mke wangu.
Na mimi nilikuwa nakuamini.
Alafu na wewe unamshauri vizuri. Sasa unafikiri anazunguka zunguka sana.
Inabidi mnishike vizuri, si wewe wala si mwenzio.
Hiyo ni lazima. Jana ameniambia unahitaji 200,000.
Ha, toba, anko. Kweli? Kweli? Kweli ankali? Mama yako anaumwa. Tunahangaika sie kutafuta 200,000. Wewe ile unahangaika malaya kwenye mabaa. Wewe ile unachezea.
Huyu mweu.
Anko, shida yako nini lakini?
Shida yangu ndio umsaidie mama yako, acha ujinga.
Anko yule si ndugu yako anko?
Hivi wewe ni mtoto wa aina gani? Katika hili dadangu wala haitajiki kusema kakulani, tayari mjomba umelanika.
Ni dada yako yule, kamhudumie.
Tena ile umelanika na Mwenyezi Mungu pia na binadamu hadi wanyama wanakulani. Tayari hapo ulipo unalana.
Ah, la.
Una laana za mama yako mzazi, una laana za Mwenyezi Mungu.
Sasa hizo laana kama ni pesa nipe nikaweka kwenye account.
Mjomba, huna ubinadamu, huna huruma na mama yako. Amekulea kwa shida, amekuweka tumboni kwake miezi 9, lakini leo yankali unakataa kutoa 200,000 mama yako ahudumiwe. Uko bize na malaya.
Wesikia? Anko usilete msiba wewe.
Ulimugoke anko, ulimugoke. Yaani wewe ushalanika nini?
Eh.
Umefikia tu unalana kiasi hicho?
Haya machozi kamlilia dada yako.
Alafu kwa nini tunamchekea chekea? Kwa nini simpige jagul shubase?
Acha twende anko.
Wewe ng'ombe hunijui. Ng'ombe. Kwa nini tunamchekea namna hii? Ni kifo usije kunzika, kifo mama yako usije. Kwani familia yetu wewe haupo.
Nilikwambia anko, nilikwambia mjomba, nilikwambia twende.
Ng'ombe wewe. Tumekufuta kwenye ukoo.
Futa!
Sio ndugu yetu tena.
Huyu mweu.
Weu, yani una ndugu zako weu?
Huyu mweu. Huyu mjomba wangu kichaa.
Ha.
Sasa sikia, twende kwenye gari.
Hapana kwa kweli.
Twende kwenye gari, nitakupeleka mpaka kwako.
Mpaka mama anakuja kukata roho hospitali, Fredi hakuwahi kuonekana. Na hata mpaka tunakuja kumzika mama, Fredi hatujawahi kumuona. Lakini mpaka hapa tunapoongea, Fredi yupo hospitali. Alipata ajali mbaya akavunjika mguu. Hajui nini uelekeo wa maisha yake. Lakini kitu kingine kinachonisikitisha, hata yule mwanamke aliyekuwa anamtia kiburi na aliyekuwa anamhangaikia mpaka amsahau mama yetu, ameshamwacha, hayupo naye tena.
Kwanza pole sana na mama rafiki yangu. Na hivi vimchango tunavyovipata kwenye mizunguko naamini vitakusaidia. Pole sana. Naamini ataisha na utafanikiwa rafiki yangu. Fredi ni ndugu yako, ni damu yako. Msamehe, mhudumie. Haya ni maisha tu.
Sawa, na kuelewa kweli, Fredi ni damu yangu, lakini katika hii unafikiri nitaweza kusahau kweli?